Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo tumeweza kuishuhudia siku ya leo ni kuhusiana na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji ameweza kuchafua hali ya hewa kupitia ukurasa wake wa Twitter. Basi ameweza kutweet maneno mazito kuhusiana na wawekezaji ambao wanawekeza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kama wadhamini. Hapa tukienda kuongelea wadhamini wanaofahamika kwa jina la SportPesa. Ifahamike Simba inadhaminiwa na SportPesa, na tunaona kupitia kwa Mohamed Dewji basi Simba haipati faida yoyote wala haipati faida kutoka SportPesa. Na sasa unavyoambiwa siku ya leo Mo Dewji ameweza kuposti ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ujumbe huu tunaona umeweza kuzua taharuki kwa mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na Simba kuvunja mkataba na SportPesa. Unavyoambiwa Mo Dewji ameweza kutweet maneno yanayosema hivi: Manchester United has agreed to a hizi ni dola 305 milioni sheet sponsorship contract for 5 years na Simba Sports Club. Doesn't get even one percentage of that with SportPesa. Time has come to look out for better what? For better pasture. Haya ni maneno mazito kutoka kwa Mohamed Dewji, ambapo Mohamed Dewji ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: Manchester United imeingia mkataba kwa Kiswahili wa udhamini wa shati jezi wenye thamani ya dola milioni za Kimarekani 305 ambazo ni sawasawa na shilingi bilioni 707.3 za Kitanzania kwa miaka 5. Simba haipati hata asilimia 1 ya hiyo kutoka kwa SportPesa. Wakati umefika sasa wa kutafuta malisho bora. Hii inaonyesha kwamba Simba Sports Club walikuwa hawapati faida yoyote ile kutoka kwa SportPesa, na sasa wanaingia udhamini na moja ya klabu kubwa barani Ulaya inayocheza ligi kuu nchini England, Manchester United, na Simba watapata faida ya dola za Kimarekani 305 sawasawa na shilingi bilioni 707 za Kitanzania. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa wataanza kufaidi kupitia Manchester United. Mohamed Dewji kiukweli amejisacrifice na amejiweza kujiweka kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inakuwa ya kimataifa, Simba inafanya vizuri. Lakini kwa upande mwingine katika mjadala huo huo ambao Mo Dewji ameweza kuposti ujumbe huo mzito, kuna mtu ameweza kuulizia kuhusiana na kitu alichokiposti Mo Dewji. Huyu ameandika hivi: huu mjadala umeuleta muda muwafaka ndugu Mo. Nimewahi kusikia wanaokukubali na wewe pia mkitamba juu ya kulipa mishahara, bonus, usajili na gharama nyingine za uendeshaji. Mnapoulizwa kuhusu bilioni 20, swali ni je, Simba Sports Club inaingiza shilingi ngapi kupitia matangazo ya Mo kwenye jezi? Mo Dewji kwanza akamjibu mabilioni ya pesa. Tunaona logo za Simba Sports Club, logo za jezi za Simba Sports Club, basi kuna kile kinembo cha Simba, vile vile kuna matangazo yale Mo Extra tunaona yapo katika jezi za Simba. Kwa hiyo Mo Dewji ameweza kuthibitisha kwamba Simba inaingiza mabilioni kupitia zile logo za Simba. Lakini kwa upande mwingine Mo ameweza kusema hivi: tumetoka wapi tangu nimerudi Simba Sports Club na wapi tunaelekea? Time will tell and the history will be the judge. Narudia, ishu ya bilioni 20 nitaongelea mchakato wa transformation ukikamilika. If God give me life, nitawashangaza critics. Haya, moja ya ujumbe mzito ambao Mohamed Dewji ameweza kutoa na kusema kwamba ishu zile za usajili zikikamilika, basi atawashangaza wale wote ambao wanambeza kuhusiana na bilioni 20, kwa sababu swali la Mo watu wengi wanamuuliza sana, kwa nini bilioni 20 haziweki kwenye akaunti ya Simba, ambapo hizo ndizo zitampa ule uhalisia wa kuwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba. Lakini amesema tumetoka wapi na Simba na wapi tunaelekea. Ukiangalia Simba ya nyuma na Simba ya sasa kuna utofauti mkubwa, na sasa Mo Dewji ameweza kuthibitisha wanavunja mkataba na SportPesa na sasa wataingia mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 700.7 za Kitanzania kwa miaka 5 na Manchester United, lakini kwa upande mwingine wameweza kuvunja mkataba dhidi ya SportPesa na hela ambazo wanazipata sasa hivi kutoka kwa SportPesa walikuwa wapati hata asilimia 1 ya fedha ambazo Simba Sports Club wataenda kuzivuna. Lakini kwa upande mwingine Modewji ameweza kuthibitisha ishu ya bilioni 20. Basi ngojea mambo ya transformation yakamilike, kisha yakishakamilika na Mungu akimpa maisha, basi atawashangaza wale wote ambao wanambeza kuhusiana na bilioni 20. Lakini story ambayo tumekuletea ni Simba kuingia mikataba ya jezi dhidi ya Manchester United. Simba for worldwide. Simba kwa sasa imekuwa kimataifa. Dondosha maoni yako, unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.